Mheshimiwa Nusrat Shabani Hanje, jiandae Mheshimiwa Sunga, jiandae Mheshimiwa Abdul Hafa Idris Juma.
Asante Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, na nitachangia fungu 65, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitachangia specific kwenye eneo moja sana kwenye maendeleo ya vijana, kwa sababu pamoja na kwamba tunafanya sensa mwaka huu, lakini sensa ya mwisho kufanyika bado imeonyesha kwamba nguvu kazi ya vijana ya taifa sehemu kubwa sana ni vijana, na hatuwezi kuignore, hatuwezi kuzungumza maendeleo ya vijana bila kuangalia mambo ambayo yanawakabili. Mheshimiwa Naibu Spika, nasikitika kwamba baadhi ya mawaziri wengi sana hawapo hapa, na kuna vitu ambavyo tunaongea vingine vinaingia kwao moja kwa moja. Kwa hiyo niseme hivyo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kitengo na segmenti kuu ya maendeleo ya vijana kwenye ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye upande wa sera ya maendeleo ya vijana, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2019 vijana wa nchi hii waliitwa kutoka maeneo mbalimbali, wakakaa wakajadili na wakapitisha kwa kutoa mapendekezo yao kuhusu namna ambavyo tunaweza tukawa na sera ya maendeleo ya vijana yenye tija. Mpaka sasa ni miaka 4, sera ya maendeleo ya vijana ambayo kimsingi ndio inayotoa dira ya shughuli za vijana kwenye nchi. Sera inatoa dira kwenye masuala ya maendeleo ya vijana. Sasa tunafahamu wote kwamba lifespan ya sera, yani umri wa kuishi sera ni miaka 10. Kwa hiyo mpaka sasa hivi katika miaka 10 ya sera ya vijana tumeshakula miaka 4. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi hatujui nini kitakachofuata, lakini kimsingi watu wanatakiwa wajue. Kwa hiyo wakati sera inakuja tayari imeshakula miaka 4 bila kutekelezwa. Na kimsingi nina sera hapa Mheshimiwa Naibu Spika ambayo kuna baadhi ya vitu tayari vimeshakuwa outdated, vimeshapitwa na wakati, ambayo pia inatakiwa irudishwe ikapitiwe upya ndio iende tena iende kutekelezwa. 4 years. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kuzungumza maendeleo ya vijana bila kuzungumza uwezeshaji wa vijana kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imetoa mapendekezo yao na nimekuwa nikisoma taarifa za kamati miaka kadhaa nyuma, sio mwaka tu wa leo. Na leo pia wamezungumza kuhusu mfuko wa maendeleo ya vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko huu umekuwa ni kichomi na kimsingi ni kama vile nilikuwa nasoma pia ilani ya Chama cha Mapinduzi hapa kuanzia ukurasa wa 26 mpaka ukurasa wa 30 wanazungumzia masuala ya vijana, lakini mwelekeo wao umejiwekeza katika kutoa semina, kufanya warsha, kufanya makongamano, kujengea uwezo vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, imetosha kujengea uwezo vijana. Tunataka mfuko usaidie vijana kujiendesha kiuchumi. Ajira, serikali haiwezi kuajiri vijana wote. Soko la ajira linatoa watu wengi sana, haiwezekani. Kwa hiyo lazima mfuko huu usaidie vijana kujitegemea, kujiajiri na kulipa kodi, kuchangia maendeleo ya nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeangalia pia taarifa hata kitengo cha ofisi ya Waziri Mkuu pia naona wanazungumza ni semina, makongamano, warsha na kujengea uwezo. Inavunja moyo kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kitu kinaitwa startups. Mmekuwa mkisikia, inawezekana watu hawaelewi, nitafafanua. Startups business ni biashara ambazo ni za Watanzania, zimebuniwa humu. Yaani vijana wetu wa Kitanzania wanabangua bongo zao, wanaandaa biashara kwa kutumia sayansi, teknolojia na ubunifu kurespondi, kuitikia mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani, lakini kuitikia maendeleo ya viwanda, yani mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya 4 ya viwanda. Sasa vijana hawa wanahitaji, kuna vitu wanahitaji kufanyiwa, hawahitaji warsha na makongamano, walishatoka huko. Mheshimiwa Naibu Spika, startups za Tanzania, kuna kitu kinaitwa Tanzania Startups Association ambayo ndio imeunganisha startups Tanzania ziko 587. Waheshimiwa, mna vishikwambi, chukueni tablet zenu, Google Tanzania Startups Association, utaona jinsi ambavyo vijana wetu wanabuni vitu vikubwa ambavyo wengine wanashinda mpaka tuzo Afrika. Kuna startup inaitwa Agri-Info, wameshinda katika nchi 19 Afrika. Lakini sisi tunajadili warsha na makongamano, yani irrelevant kabisa, yani tunakuwa hatulingani na jinsi vijana wanataka tuende. Mheshimiwa Naibu Spika, vijana hawa wanabuni vitu ambavyo ni vya kielektroniki, wengine wanahitaji vitu vidogo vidogo. Kwa mfano, badala ya kujadili warsha na makongamano, hebu tujadili namna gani tunatunga sheria kwa ajili ya kuzilinda startup business.
Tunge sheria. Sasa hivi ninapozungumza nilikuwa napitia Kenya. Kenya mwaka 2020 mwezi wa 9 wamepeleka bungeni muswada wa startups Kenya kwa ajili ya kuzilinda biashara za kiteknolojia ndogo ambazo zinaanzishwa na vijana wa Kenya. Sasa sio kitu kibaya kuiga kwa wenzetu kama kitu kizuri kinafanyika, sio mpaka tuchelewe sana tuje mwisho. Lakini pia kitu kingine, mfano mzuri wa startup ya Tanzania ni ile gari ya juzi ya Masudi Kipanya. Ile ni ya ndani. Masudi ameanzisha kile kitu from the scratch. Ameagiza mitambo kutoka nje. Sasa kama vijana wetu wapo wengine ambao wanaagiza mitambo kutoka nchi mbalimbali kwa maana ya kuja kuhakikisha kwamba wanatengeneza vifaa vyao vya kielektroniki, basi tuwaondolee VAT kwa ajili ya kuwasupport na kuhakikisha kwamba tunakuza ubunifu katika nchi yetu. Sasa haiwezekani wizara ambayo tunajua itadili na masuala ya vijana inajadili warsha na makongamano. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya nyingine ambayo ninaweza kuzungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi ni miaka 7 tangu bunge hili litunge sheria ya Baraza la Vijana la Taifa, na ni miezi 7 tangu Mheshimiwa Rais aongee na vijana wa Tanzania kupitia jukwaa la vijana wa mkoa wa Mwanza kutoa maelekezo tuunde Baraza la Vijana la Taifa. Sasa sitazungumza faida yake, lakini nataka tu muone double standard. Zanzibar kuna Baraza la Vijana la Taifa, hawawezi kupata kiti chochote kwenye kuwakilisha nchi kwa sababu Zanzibar sio nchi. Ninapozungumza Afrika Mashariki, kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki kumeanzwa mchakato wa kuanzisha Baraza la Vijana la Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vijana wa Tanzania hawatashiriki kwa sababu sisi tunaendekeza siasa mpaka kwenye mambo ya msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna fursa mbalimbali ambazo vijana wa Tanzania wanaweza kuzipata. Sasa labda tuulize serikali, hivi ni kweli mnataka kuwanyima vijana wa Tanzania fursa za kushiriki katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na vijana wenzao kwa ajili ya kubadilishana uwezo?
Taarifa Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa ndugu yangu Nusrat Hanje kwa kusema kwamba Zanzibar sio nchi. Kwa hiyo naomba atufafanulie hapa. Asante sana.
Hebu zungumza tena kwa hoja yako.
Hoja yangu nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Nusrat Hanje kwamba Zanzibar ni nchi. Kwa hiyo naomba aipokee hiyo taarifa.
Mheshimiwa Nusrat.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru na ninaelewa concern ya ndugu yangu hapa, lakini katika representation, katika uwakilishi wa nchi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki haiwi considered kama nchi. Na sitazungumza hapo zaidi, lakini ninajua concern yake na ninafahamu na ninaheshimu masuala yote ya muungano. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hatuna baraza ambalo lingeweza kuwa chombo kiunganishi na kimsingi hata Mheshimiwa Rais anajua hilo, ndio maana hata yeye ndio aliyezindua Baraza la Vijana la Zanzibar akiwa makamu wa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya tatu, ya nne ambayo ndio ya mwisho ambayo nitazungumza leo Mheshimiwa Naibu Spika, ni katika maendeleo ya vijana kwenye ofisi ya Waziri Mkuu kuna kitu kinaitwa mbio za mwenge za taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninafahamu, ninaheshimu na ninatambua umuhimu wa mbio za mwenge za kitaifa kwa maana ya mwenge wa uhuru. Ni kitu ambacho tumekirespect na tunakiheshimu sana. Ni kitu ambacho kimefanya vitu vikubwa kwenye nchi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kama mfuko wa vijana kwa mwaka unatengewa bilioni 1 haipelekwi kwa sababu hakuna pesa, na tunakimbiza mwenge nchi nzima kwa ajili ya kumulikia umoja, amani, upendo na mshikamano, na tunaviheshimu sana na tunavihitaji sana kwenye nchi. Lakini mimi nafikiri tufikiri kuna haja ya kuendelea kutumia gharama kubwa ambayo kimsingi hatuzijui. Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, labda mimi ni mgeni, lakini sijawahi kuona bungeni inajadiliwa bajeti ya mbio za mwenge za kitaifa. Hatujui, wala sijawahi kusoma ripoti ya CAG imejadili kuhusiana na gharama za mwenge. Na tunaheshimu na naomba ieleweke hivyo. Lakini hivi hatuwezi kutumia ubunifu mwingine kwa ajili ya kuenzi na kuheshimu mwenge huu ambao kimsingi Luteni Kanali Alexander Nyirenda alianza yeye kwa kwenda kuweka pale juu, na tunauheshimu sana. Lakini kama tunaweza tukakosa bima za afya kwa wote kwenye nchi, lakini tusikose pesa ya kukimbiza mwenge, tunakuwa hatutendei haki vijana wa taifa hili. Na nasema hivyo ili vijana waelewe, kwa sababu mbio za mwenge kwenye bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu ziko upande wa maendeleo ya vijana. Kwa hiyo vijana wajue kwamba kama kuna mambo yanashindikana, maana yake ni kwa sababu tunakimbiza mwenge. Yaani Mheshimiwa Naibu Spika, haijawahi kukosekana pesa ya kukimbiza mwenge kwenye nchi hii.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba katika hoja yake ameeleza kwamba ameshangaa kuona mfuko wa vijana haujatengewa fedha. Mfuko wa vijana ulitengewa bilioni 1 na fedha zote bilioni 1 zilipatikana kwenye mfuko wa vijana, isipokuwa vijana wengine hawakukidhi vigezo. Milioni 205 zilishatolewa kwa ajili ya vijana hao, na fedha zilizobaki zinawasubiri vijana kuziomba kwa kuzingatia vigezo.
Asante Mheshimiwa Nusrat.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru na ni ufafanuzi mzuri, lakini kwa vijana kule hazifiki. Mheshimiwa Naibu Spika, labda hoja yangu hajanielewa. Yaani hivi, hakuna namna ambavyo sisi kama nchi na machinery zote ambazo tunazo, maprofesa, wataalamu, hivi hatuwezi kufikiri namna bora tunaweza tukauenzi na kuheshimu huu mwenge zaidi ya kuuzungusha kutumia gharama ambazo hatuzijui. Labda niombe bunge hili, Mheshimiwa Naibu Spika, labda ifike muda tuletewe bajeti ili tuone value for money. Mheshimiwa Naibu Spika, mwenge unaweza ukakimbizwa kwa bilioni 900 ukaenda kukagua miradi ya milioni 400 au bilioni 1. Yaani value for money, Mheshimiwa Naibu Spika, na ni katika kujenga. Katika kujenga, kwa sababu sisi tuna leo hii hapa ni awamu ya kwanza, kuna watu wa awamu nyingi humu. Labda tusaidiane na katika kujenga tusaidiane. Hivi hamna namna nyingine tunaweza tukafanya? Kwa sababu kama vijana wanakosa pesa, vijana wenyewe kazi yao ni kwenda kufunga majukwaa. Tunahitaji pesa tuende tukafanye miradi ya maendeleo. Tunahitaji pesa kwa ajili ya kwenda kujenga barabara. Waheshimiwa wabunge jana walikuwa wanadai vituo vya polisi hapa.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba Mwenge wa Uhuru ni nembo ya nchi. Tunapokuwa tunazungumzia nembo, tunazungumzia culture kwa maana ya utamaduni wa taifa. Huwa hatuwezi kuangalia value for money kwenye mambo yanayohusu utamaduni na alama ya nchi. Na utamaduni huu wa National Torch sio kwa Tanzania peke yake. Mataifa mengi yana tamaduni zao na wanatumia mbio za mwenge kwa ajili ya kuhamasisha, kutia ari na kuweka nguvu katika kuhamasisha shughuli za maendeleo ya nchi husika.
Mheshimiwa Nusrat.
Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2015 tuliahirisha sherehe za uhuru. Mwenge ulikuja baada ya kupata uhuru. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ni muhimu kuliko uhuru wa nchi. Kama tuliweza kuahirisha sherehe za uhuru, tukapeleka pesa, na Mheshimiwa Rais wa kipindi hiko alitoa maelekezo zifanyiwe nini. Tunaweza tukafanya.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Sendeka, muda umekwisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa taarifa. Nataka
Hebu tulieni, tulieni.
tulia, tulia, tulia. Mheshimiwa Naibu Spika, chimbuko la falsafa ya Mwenge wa Uhuru.
Na kuruhusu utoe elimu kidogo.
Chimbuko la falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Chimbuko la falsafa ya Mwenge wa Uhuru ilitolewa kabla ya uhuru wa Tanganyika. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokwenda kuhutubia Umoja wa Mataifa alisema, sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike hata nje ya mipaka ya nchi yetu, ulete matumaini pale ambapo hamna matumaini, ulete upendo pale ambapo hakuna upendo, na ulete heshima pale ambapo hakuna heshima.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Baba wa Taifa alikuwa anaendelea kuenzi misingi mikuu mitatu ya chama cha tano: utu, haki na usawa.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Na hapo ndipo msingi wa uhuru wa Tanganyika ulipoasisiwa na hayati Baba wa Taifa.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Naomba msubiri msikilize darasa la haki.
Asante.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Sendeka, wamekuelewa vizuri sana.
Na asante vizuri sana, asante.
Nimalizie?
Mheshimiwa Nusrat.
Amesema niendelee.
Kaa tu. Mwenge huu alivyosema pale mheshimiwa ni simbo. Kwanza ukishakwenda katika shughuli za mwenge, sio kama watu wanakimbizana tu. Kuna kukagua miradi na kuna miradi inakataliwa kutokana na kuto kutengenezwa kwa viwango. Kwa hiyo value for money ipo. Pili, mwenge huu kuna risala inasomwa, anasomewa rais. Kwa yule anayekwenda pale anamwakilisha rais wa nchi. Ni njia ambayo tumeitumia kutafuta urahisi wa kupeleka maendeleo na taarifa zifike kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kifupi habari ndio hiyo.